Mkoa wa Tanga umekamilisha ujenzi wa madarasa 249 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 4 tayari kwa kuwapokea wanafunzi wapya waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023. Hayo yamebainishwa na Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema wakati wa mahojiano maalum, ambapo ameshukuru serikali kwa kutoa fedha hizo ili wanafunzi waweze kusoma katika mazingira mazuri.
Katika mkoa wetu wa Tanga tulipata jumla ya bilioni 4 milioni 900 na laki 8 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 249, na vyumba hivyo tayari vimekamilika vyote kwa 100%. Madarasa yamekamilika na tayari vina viti na meza. Vyumba hivyo vipo tayari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wanatarajia kuanza masomo yao tarehe 9 Januari 2023.
Aidha, Mnyema ametoa wito kwa wazazi kuendelea kuandikisha wanafunzi kwa kuwa serikali imeongeza muda wa zoezi hilo kufikia Januari 15 mwaka huu.
Tunashukuru serikali imetoa muda wa nyongeza ya kuhakikisha kwamba watoto wote wale ambao walikuwa hawajaandikishwa wameandikishwa ifikapo tarehe 15 Januari mwaka huu 2023. Nitoe rai kwa wazazi na walezi wote kuhakikisha watoto wanaostahili kuanza shule na wamefikisha umri wa kuanza shule wanaandikishwa kama serikali ilivyoelekeza.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Tanga Niwaho Mkisi amezungumzia umuhimu wa lishe mashuleni, huku afisa elimu sekondari wilaya ya Muheza Bashange Selapion amewataka wazazi kushirikiana ili kuleta matokeo mazuri kwa watoto.
Wazazi na walezi tujitahidi sana kushirikiana na viongozi wa shule katika kuweza kukusanya chakula kwa ajili ya watoto. Kila maeneo yako tofauti. Kuna maeneo mengine ambayo chakula kinapatikana kulima, basi waangalie kama kuna uwezekano wa kulima walime, au kipindi cha mavuno waweze kukusanya, basi waweze kukusanya. Utaratibu wa kukusanya upo, haujakatana na uko wazi kabisa.
Kisha anafuatilia kuona kwamba kile alichofanya mtoto wake, amuulize maswali mawili matatu kuhakikisha kwamba na yeye yupo anafuatilia kile anachokipata mwanafunzi.
Jumla ya wanafunzi 50,699 wameweza kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari mkoani Tanga. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mimi ni Emma Kigombe.